Baada ya interview na Mwijaku hapa, wakati na mhoji kuhusiana na ile sakata la yeye kusema atamtoa mke wake, amefuatwa hapa na ndugu yake Stan Bakora na ameniambia leo anaendesha pikipiki na kuna mahali wanaelekea, kwa sababu niliwaambia kwamba nitamfuata mpaka nyumbani kwake tukaone wale watu wa Yanga ambao wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kumchukua mke wao wakiwa na Ally Kamwe. Sasa ndio hivi kama unavyomshuhudia Mwijaku tayari yeye na Stan Bakora wenye pikipiki, safari inaanzia hapa. Tufuate Ayo TV, tuko na wewe kwa ajili ya kujua mwisho itaenda kuishia wapi, lakini hii moment nzima wao wakiondoka hapa katika ofisi ambayo Mwijaku anafanyia kazi hako hivi sasa.
Naendesha mimi, niendeshe maisha yangu.
Twende basi. Mimi nikae nyuma unanipakia.
Eh?
Unanipakia twende Kigamboni.
Mimi najua kuendesha.
Haujui? Kaa nyuma basi kama hujui.
Ally Kamwe kama anataka msaada wote mwambie.
Wakishe
Wakishehe hao kumsaidia
hapo twende.
Kusaidia kutunza mke. Maana unajua bado nani yule bwana mdogo.
Hamna, tunaondoka. Sio tangazo. Twende Kigamboni.
Tunataka pikipiki.
Ha, Twende tunarudi tunaenda tunachukua gari tunakuja kupata gari.
Gari tunamwachia nani?
Sasa toa element vaa. Au nivae mimi. Kaa hapo basi basi.
Sema wewe msenge unaniweza sana.
Eh?
Huyu. Ah.
Bwana, hebu acha ujinga bwana.